Inazidi kudidimia na tunaona mwili unapungua. Nenda hospitali.
Yaani kama mnavyomuona sasa hivi mwili wake ulikuwa umepungua sana alipokuja hapa. Alikuwa amekonda, ina maana tumbo lilikuwa kubwa zaidi.
Nikaenda hospitali kwenda kufanyiwa vipimo, wakanipima wakasema unasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo kule nikapata huduma, nikapewa dawa ya vidonge, nikaanza kumeza. Baada ya kumeza vidonge vile takribani wiki mbili, nikaenda kupima tena nijue kama sukari imeshuka ama imepanda. Mara ilikuwa sukari 21 baada nilivyopimwa. Sasa baada ya kutumia dawa takriban wiki mbili, baada ya kwenda kupima nikaambiwa sukari imepanda, imekuwa sukari 25. Sasa ile dawa nilizotumia zile nimeonekana kama hazijafanya kazi. Nikaandaliwa vidonge tena vya kutumia mwezi mmoja. Sasa nilivyopokea vile vidonge nikaona sasa itakuwa ni vile vile, itakuwa havijafanya kazi. Bahati nzuri hapa Kilosa na ndugu zangu wako hapa. Kwa hiyo wakanipa ushauri kwamba uende kwa wachungaji ukafanyiwe maombi. Kwa hiyo maombi yale nikaja wiki hii, nikaanzia maombi siku ya Jumanne, wakaniombea siku tatu. Baada ya kuniombea nikaona tumbo hili linapungua
Na yale maumivu ambayo ulikuwa unasikia tumboni.
na yale maumivu ambayo nilikuwa nasikia tumboni yakaisha kabisa. Kuja kuangalia afya yangu, hata nikijiangalia tokea nilivyotoka hapo kumeza dawa na nilivyokuja hapa kufanyiwa maombi, nikaona afya yangu kwa kweli inaridhisha.
Makofi mengi na vigelegele vingi kwa Bwana Yesu.
Na tokea Jumanne hiyo nikaendelea kuja hapa kanisani.